Baada ya Rais William Ruto kusalimu amri na kukataa kutia sahihi mswada wa fedha wa mwaka 2024, makundi ya Wakenya katika maeneo mbalimbali yangali yanaonekana kutoa hamaki zao kwa wabunge wao waliopigia kura mswada huo. Lakini sasa wabunge wanalaumu wenyewe kwa wenyewe kama ilivyoshuhudiwa katika mazishi ya mkewe mbunge wa zama Kalembe Ndile, ambapo wanasiasa walishikana mashati kwa kukosa kuelewana. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na mengi.
Kwenye mazishi ya Bi Magdalene Kalembe, mkewe mbunge wa zamani na kiongozi wa chama cha TIP marehemu Kalembe Ndile, kwa muda yalishuhudia kizaazaa pale wanasiasa walipozua rabsha. Wawili hawa wanaoonekana kuzozana ni mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse na mwakilishi wadi maalum Albanus Wambua. Familia ya Bi Magdalene Kalembe ikionekana kuwa na hofu kubwa, huku vita hivyo vikielekezwa lilikokuwa jeneza la mwenda zake, ikabidi watu wa kulilinda akiwemo gavana wa kwanza wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana. Kulingana na mwakilishi wadi Albanus Wambua, hatua ya mbunge huyo kupiga kura kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024 ndiyo iliyokuwa chanzo cha ghasia.
Nilikuwa namuomba kwa heshima yake, kwa sababu pale tulikuwa na padri wa kanisa Katoliki ya parish ya Kaunguni, asimame mbele ya mapadri awaombe msamaha na apinduke pande ingine ambao kulikuwa na halaiki ya wananchi.
Jambo analolipinga mbunge Mutuse anayesema vita hivyo vilitokana na mambo ya itifaki. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiwataka Wakenya kuwa na subra na wabunge hao.
Hao wabunge wetu tuwapatie nafasi watufanyie kazi. Hii maneno ya kuwatukana, kuharibu mali yao, kuwatisha, hakuna haja. Tuwasaidie wabunge wetu.
Vilevile Gachagua akipinga madai kuwa wabunge hao walihongwa kupitisha mswada. Ikizingatiwa kuwa mchakato wa mswada wa fedha wa mwaka 2024 tayari ulikamilika rais alipokosa kuutia sahihi na kuufanya sheria, inaonekana hamaki hizi ni za kuchoshwa na viongozi wao mbali na mswada huo. Kuhusu kuteketezwa kwa afisi ya gavana wa Embu Cecily Mbarire, anasema ni wazi wanawindana wenyewe kwa wenyewe.
Kama unaweza choma ofisi ya county, ufikirie unadhuru governor, wewe sio kiongozi worth sitting in any political office.
Lakini ukweli ni kwamba mambo kwa ground yamekuwa magumu kwao. Ibrahim Karanja, NTV.